Leo ilikuwa siku nzuri kwa msanii wa Bongo Flava Harmonize, na hii ni mara baada ya kupata chakula cha mchana na baadhi ya watu, au naweza nikasema baadhi ya mashabiki zake mtaani, na kuwagawia pesa. Ilikuwa ni mchana mchana fulani hivi. Sasa Harmonize naona roho yake leo inapenda kutoa kwa ajili ya wengine, yani ipo kwa ajili ya wengine. Harmonize bana amewapatia zawadi ya magari baadhi ya watu wa kwenye timu yake ya Konde Gang, ambapo sema so mbaya, amewapa watu wanne kutoka kwenye timu yake magari na kila mtu kwa nafasi yake amemshukuru ndugu yao Harmonize. Sasa moja kati ya watu ambao wamepatiwa gari ni HR kutoka pale Konde Gang, anaitwa Thomas Kitonga au wenyewe wanapenda kumuita Kitonga. HR huyu Human Resource kutoka pale Konde Music Worldwide. Lakini pia mtu mwingine ambaye amepatiwa gari, maana kuna gari na ghali, amepatiwa gari. Anyways, nisikutoe kwenye Kiswahili bana. Amepatiwa gari, huyu anaitwa Samcha Upole. Ye huyu ni content creator wa Konde Gang pale, lakini pia anahusika na social media za Konde Gang pale. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamepatiwa ndinga siku hii hapa ya leo. Mtu mwingine aliyopatiwa ndinga kutoka Konde Music Worldwide anaitwa Zara Boy, au unaweza ukamwita Dodo Style. Huyu ni fashionista kutoka Konde Gang. Yeye pia amepatiwa gari. Lakini pia mtu wa mwisho ambaye amepatiwa gari anaitwa Amigo, Amigo, mi Amigo amepatiwa gari kutoka Konde Gang. Huyu ni Head of Digital Department kutoka Konde Gang. Mwenyewe anapenda kujiita Black Hat Portal. Amepatiwa gari pia. Yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye timu ya Konde Music Worldwide. Sasa kwa upande wa Kitonga, yeye kwanza kabla sijasoma kile ambacho wao wamemshukuru Harmonize au kile ambacho wao wameandika kuhusiana na shukrani yao kwa Harmonize, nataka nisome kile ambacho amekiandika Harmonize. Ameandika, unaponiamini mimi wewe ni tajiri moja kwa moja. Anasema kutana na madereva wapya mjini. Akaandika, akawatagi pale Kitonga, Samcha Upole, Zara Boy, Amigo. Anasema magari manne kwa ajili ya Konde Gang. Anasema tuendelee kuota inshallah, mengine mengi yanakuja. Sasa sitaki niseme kama haya magari ni yale waliorudisha wakina Angela, ndo yale ambayo alisema kuna mtoto wa mtu ambaye akimuita baby tu anapewa moja, ila anataka kusema kwamba watu hawa wamepewa magari na Harmonize, au unaweza nikasema CEO wa Konde Music Worldwide. Kila mtu amemshukuru kwa upande wake Harmonize, lakini moja kati ya caption ndefu ambayo nimekutana nayo kutoka kwa moja kati ya wanne hawa ni kutoka kwa Kitonga TZ. Yeye ameposti picha akiwa na ndinga crown fulani hivi, afu ameandika, naomba nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, uongozi mzima wa Konde Gang. Pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana CEO wa Konde Gang, Harmonize, akamtagi pale. Anasema haikuwa rahisi sana kuniamini mimi katika kazi, ila ni jitihada, imani, usikivu. Leo hii mimi namiliki gari ambalo kaninunulia yeye mwenyewe Harmonize, never give up. So huyo ni kama nilivyokuambia ni HR kutoka pale Konde Gang, anaitwa Kitonga au Thomas Kitonga. Lakini watu wengine waliopewa magari ni Sam Chaupole, ambapo Sam Chaupole yeye ameripost kutoka kwenye ile post ya Harmonize na akashukuru na yeye kwa upande wake, akashukuru tu kwa brother. Lakini pia Zara Boy naye kashukuru kwa kawaida tu, na Amigo naye kashukuru kwa kawaida, ila Kitonga yeye ameandika caption ndefu yenye herufi kubwa, kwa maana ya kuwa niseme anamaanisha kile ambacho amekiandika. Sawa basi, Harmonize yeye bado anaendelea kuipigania sana sana lebo yake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na vita fulani baridi hivi karibuni na baadhi ya wasanii akiwemo Rayvanny. Kwa hawa kina Baba Levo siwezi nikaita vita, ila ni moja kati ya mtu ambaye aliibua hoja kubwa sana ambayo ilileta mitazamo tofauti tofauti huko mtandaoni. Lakini pia ni mtu ambaye tunasubiri tusikie ngoma ambayo ameshirikishwa na Ibraah huko ndani. Je, Kinini kimefanyika huko ndani? Kitu gani kipi ambacho kinatofautiana na vile vingine ambavyo vilitangulia? According to maelezo yake ya mwanzo na kionjo ambacho tulipatiwa, hiyo ngoma ni maadhi fulani hivi ya amapiano, na mwenyewe anasema sio kila amapiano lazima watu waimbe pombe pombe, sio kila Mtanzania ni mlevi, lakini naamini naye amekuja na kitu fulani cha tofauti. Je, Harmonize alikuwa sawa kuwa claim watu wengine kuimba kuhusu pombe huku yeye akijitetea kwamba yeye mwenyewe alipoimba pale alikuwa mitungi hatari? Lakini natamani kujua huko ndani wamefanya kitu gani kikubwa cha tofauti ambacho kinafanya waweze kutoa maneno kuhusiana na ngoma zingine zilizotangulia. Nataka nikwambie kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana Afrika ya Mashariki, lakini pia naweza nikasema Tanzania tunamweka kwenye top 5 ya wasanii bora sana tunaojivunia hapa nchini Tanzania. Sasa ubora wake hauwezi kuwa unatoka kwake peke yake, bali pia kuwa na timu bora. Timu bora inasababishwa na nani? Na yeye mwenyewe CEO, ndio maana anawajali kama hivyo, anawagawia magari ili mradi tu zisiwepo zile usumbufu kwamba bana Zara, mimi nataka nione kitu fulani kwa wakati, anakwambia mimi nilikuwa na shida ya usafiri. No, usafiri huu hapo. Sasa ikitokea umefanya uzembe, basi hiyo ni for your own risk. Lakini kwa upande wangu mimi nilicheza kama CEO, nilikupatia usafiri, wewe umecheza vipi? Kazi yangu iko wapi? Nataka niseme hii inaweza ikawa ni moja kati ya kitu kizuri kufanyika, yani kitu kizuri kwa CEO wa lebo kufanyika kwa hapa nchini Tanzania. Sio kila lebo inawagawia inagawia watu wa kwenye timu yake magari, lakini yeye ni kitu ambacho ameweza kukimanage. Tuliona mara ya kwanza aliwagawia wasanii wake, though walirudisha, na huenda ni haya haya ambayo anagawia watu hawa, lakini si kwa ubaya, kwa sababu anafanya hivyo ili kazi zake ziende. Hata wewe ukiwa na wafanyakazi wako leo, ukiwa na timu yako, utafanya hiki hiki alichokifanya Harmonize, kwa sababu anafanya hivi sio tu kuwapendelea wao au sio tu kwamba ana appreciate sawa, lakini kwa ukubwa zaidi ninautazama mimi ni kwamba anaangalia urahisi wa kazi zake, kwa sababu hawa ni watu wanaopatikana kwenye timu yake na ni watu ambao wanampa utajiri. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ni watu ambao wanachangia kwa asilimia kubwa uwezekanaji wa kazi zake. Sasa akiweza kuwa kumbatia kumbatia kama hivi kidogo urahisi unakuwepo. Lakini pia Harmonize ni huyu huyu ambaye tulikuwa naye amefanya makubwa mwaka 2022. Tuko mwaka mpya 2023. He is single, he is focused na vitu vingine vingi sana. Tunataka tuone nini ambacho atatuzawadia kwa mwaka 2023. Ni kama ameanza kwa kutoa sana hivi. Je, itaendelea kwa namna hii au itakuwa kwa namna tofauti? Mimi sielewi. Drop comment yako hapo chini niambie wewe unaona hii imekaaje? Harmonize anatuchota au yuko sawa sana kuweka timu yake vizuri kwa sababu yuko tayari kwa ajili ya mapambano? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unaendelea kukaa hapo hapo kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza na wewe.